Swali la pili, is it a must to struggle? Kama zile protocol za watu wanakwambia kwenye hii biashara fulani lazima upitie yani changamoto, kwa sababu kuna kitu kinaitwa sevenfold blessings kwenye neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo ambapo Mungu alikuwa anambariki Ibrahim. Ukisoma pale from the book of Genesis ni sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mungu anasema ninakubariki, utakuwa taifa kubwa, wewe ni mbarikiwa, atalikuza jina lako, utakuwa baraka, nitawabariki wanaokubariki, nitawalaani wanaokulaani, na katika wewe jamaa zako wote watakuwa wamebarikiwa.
Watakuwa wamebarikiwa, yeah.
Sasa we Christians tunajikuta kwenye mazingira ambayo we are going in the same way ambayo watu wa dunia hii wanapitia. Lakini tena ukirudi kwenye kitabu cha Mhubiri, nahisi ni kwenye sura ya pili mstari wa 26. Mungu anasema watu wa mataifa, watu ambao Mungu hajawaridhia, yani wapo kutukusanyia sisi wenye haki vile vitu watupe sisi. Sasa hizi yani is it a must sasa sisi kwa nini, why are we struggling?
Kwa nini mnateseka?
Yani kwa nini tunateseka kama hivi vitu vyote tunavyo?
Ni vya kwenu na mmepewa na Mungu ameshaahidi, mna baraka za Ibrahim juu yenu.
Yeah. Tumepewa, oh, yeah. Yeah.
Kwa nini tena tuanze kutafuta hela?
Ehe.
Yeah.
Sasa na ukisoma in the Bible
Yeah, una references za kutosha.
watu wakubwa, yani almost hata Ibrahim when he went to Pharaoh with his wife, he did not struggle to get anything from him.
Ehe. Yeah. Okay.
It was just a blessing from God. Akatamka maneno and Ibrahim was given nanili mifugo, dhahabu.
Yeah.
It did not work. Yani ukiangalia watu wote ambao hata Solomon, he asked for wisdom from God, lakini Mungu akamwongezea vitu vingine. Unaambiwa yule malkia wa Sheba ambapo alikuwa anaenda kwa Solomon kupata maarifa, alienda na dhahabu, alienda na fedha, yani vitu vingi alimpelekea Ibrahim. Sasa kwa nini, why are we struggling?
Kwa nini Wakristo wakiokoka wana struggle?
Kwa nini tuna
Kama umewahi kujiuliza swali kama hili, just pay attention and you will get your answers. Utapata majibu yako leo. Alright? Now, asilimia kubwa ya watu kwanza hawajui baraka ni nini. That's the problem. Shida inaanzia kwenye kujua baraka ni nini. Baraka ni kibali. Baraka ni kukubaliwa. Baraka ni kupewa nafasi. Haleluya. Kwa mujibu wa maandiko, kila mtu aliyeokoka, nafikiri ni kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, tumebarikiwa katika Kristo Yesu. Hatuna laana, sisi sote tunahesabika tuliobarikiwa. Kwa tumebarikiwa ndani ya Kristo Yesu. Kila mtu aliyeokoka, ukiokoka tu you are blessed, umekubalika. Kuna mtu ananielewa kitu nasema? Asilimia kubwa ya mafundisho ambayo yamekuwa yakiendelea au hata nyimbo ambazo labda waimbaji wamekuwa wanaimba, ukisikia baraka zinakuwa pointed au zinaelekezwa kwenye mafanikio ya kiuchumi. Haleluya. Now, mafanikio ya kiuchumi ni kitu kama naweza tukaita manifestation, ni kama matokeo mojawapo ya baraka au ni kama matokeo mojawapo ya mtu aliyepata kibali mbele za Mungu. Ni moja kati ya matokeo mojawapo tu yanaweza kuonyesha kwamba huyu Mungu amemkubali, huyu ana kibali mbele za Mungu, huyu amefanikiwa. Na haimaanishi ya kwamba kila mwenye matokeo mazuri ya kiuchumi Mungu amemkubali. Kuna watu Mungu hajawakubali kabisa, wala hawakubali na wana matokeo mazuri ya kiuchumi. Kuna watu ambao wana ugomvi na Mungu, wanaabudu miungu mingine ila hawana kibali mbele za Mungu na wana matokeo mazuri makubwa sana ya kiuchumi. Kuna mtu ananielewa kitu nasema? Kuna watu ambao Mungu hajawakubali na wana uzao. Haleluya, wana uzao. Shetani ana uzao.
Na Mungu hajamkubali, hajambariki na ana uzao. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 maandiko yanazungumza, anasema uzao wako wewe mwanamke utauponda uzao wa nyoka kichwa, na uzao wa nyoka, ina maana nyoka naye ana uzao, ina maana adui naye ana uwezo wa kuwa na uzao. Lakini utashangaa zinapotajwa baraka, tunasema Mungu akubariki uwe na watoto wengi. Yes, Mungu akubariki uwe na watoto wengi. Do you get what I'm saying? So unapozungumza kwa habari ya baraka, tatizo ndipo linapoanzia kabla hatujaenda kwenye kitu kinaitwa uchumi. Kwa watu hawajui definition ya baraka kwanza. Baraka ni nini? Baraka ni kibali, baraka ni kukubaliwa. So acha nianze kuifafanua ili upate kuelewa na utajua kwa nini asilimia kubwa ya Wakristo uchumi wao uko stagnant au uko jinsi ulivyo licha ya kwamba wamebarikiwa. Maandiko yanazungumza juu ya Yakobo ambaye ndio alizungumzwa kabisa kwa habari ya mbaraka, kwa sababu Yakobo ndio Israel. Alizungumzwa kwa habari ya baraka. Yakobo, asante Roho Mtakatifu. Yakobo baada ya kubarikiwa na baba yake alikuwa mkimbizi. Ina maana alimkimbia kaka yake. Ametoka kubarikiwa akawa mkimbizi, alimkimbia baba yake. Alipomkimbia baba yake akaenda kufanya kazi kwa miaka mingi kwenye nyumba ya mtu anaitwa Laban. Laban alikuwa ni mtu ambaye anaabudu miungu mingine. Yakobo akaenda kufanya kazi hapo. Anafanya, sikiliza hiki kitu, anaabudu miungu mingine, lakini mwisho wa siku huyu anayeabudu miungu mingine ndio anamwajiri aliyebarikiwa. Do you get what I'm saying? Akakaa miaka yake 7, akadanganywa. Amebarikiwa na anadanganywa. Amebarikiwa na anatapeliwa. Mpaka alipokuja kupata strategy katika ulimwengu wa kiroho, which the Bible does not open, lakini kwa wana wa Mungu mpaka sasa hivi unatakiwa kuwa na ufahamu kutosha ya kwamba ili Mungu akupe strategy lazima uombe. Unajua? Kwa Mungu akasikia kilio cha Yakobo akampa strategy, ndipo Yakobo akaanza kuongezwa kwenye eneo la mifugo. Sio akaanza kubarikiwa, akaanza kuongezwa kwenye eneo la mifugo. Kwenye eneo la mifugo, mifugo ilipoanza kuongezeka, hiki kitu kikatamkika kama baraka. Mpaka Labani akajua, akasema najua ya kwamba Mungu ananibariki kwa ajili ya uwepo wako. Ina maana Labani akajua licha ya kuwa mimi na miungu mingine, nafanikiwa kwenye mambo yangu, nimekubalika, vitu vyangu vinaenda kwa wepesi kwa sababu moja, wewe umekubalika mbele za Mungu. Haleluya. Kwa kubarikiwa kunaweza kuwa na uhusiano wa moja kwa moja na uchumi, lakini pia unaweza kusiwe na uhusiano wa moja kwa moja kati ya baraka na uchumi wa mtu. Haleluya. Yes sir. Tunaona Yakobo alipewa strategy, na maana ni kitu cha kiroho kilichomtokea, ndio matokeo yakaanza kutokea. Angeendelea kuishi maisha anayoishi vile vile bila kubarikiwa, I mean bila kuona matokeo kwenye eneo lake la uchumi, kwa sababu wanyama ndio walikuwa wanamaanisha uchumi. Kwa asingeweza kuwa na uchumi mzuri kama asingeingia rohoni kupata strategy au kupata mfumo wa namna ya kuendesha kile ambacho kinaitwa matokeo. Kuna mtu ameelewa mpaka hapo? Tunaendelea. Yakobo huyu huyu akakutana na malaika, akabarikiwa, sitakuacha mpaka utakaponibariki. Akabarikiwa. By the time anabarikiwa, maandiko hayaongei kwamba mbaraka huo ulisababisha wanyama wake waongezeke zaidi. Kuna mtu ananielewa? Ina maana kuna kibali ambacho hakuwa nacho mbele za Mungu kiliongezeka au kilikuja. Kuna kukubalika kuliko ongezeka, ndio kitu kinachoitwa baraka. Kwa hicho kukubalika huko kukampa longevity Yakobo, kukampa kuwa taifa, kwa sababu hakuna maigora maskomelianta, hakuna taifa lolote pasipo ongezeko. Kuna mtu ananielewa kitu nasema? Yakobo alikuwa ni mtu anayetakiwa kuuliwa na ndugu yake kwa sababu si aliiba, si alidanganya, akamdhulumu mwenzie mbaraka.
Kwa Mungu alipomkubali, ina maana amepata access sasa ya kuwa na uzao mwingi. Kwa nini ana uzao mwingi? Ana uzao mwingi kwa sababu Mungu amemkubali kwenye hilo eneo. Unaelewa kitu nasema? Kwa uzao wake una uwezo wa kuwa mwingi, ana uwezo wa kuongezeka. Ndio sababu, nisikilize vizuri, licha ya taifa la Israeli kuna mataifa mengine yapo, na hatuoni baba wa hayo mataifa wakipigana mitama na malaika mpaka alfajiri kuomba wabarikiwe. So kulikuwa kuna limitation kwenye eneo la uzao kwa habari ya Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa afe. Na zamani ilikuwa mtu akija hivi akikuua, akuui wewe tu, anakuua wewe na uzao wako wote. Kama ni nyumba ya Sauli inauliwa Sauli pamoja na uzao wake wote na watu wote. Kwa hiyo ina maana uzao wa Yakobo ulikuwa unaishia pale. Kwa Mungu kumkubali, ina maana Mungu alikubali uzao wa Yakobo uende. Ina maana Mungu akakubali kupitisha mbaraka wa Ibrahimu upitie kwa Yakobo. Kuna kitu najifunza. Yakobo huyo huyo aliyebarikiwa, maandiko yanasema kukatokea njaa, akatuma watu watoto wake, nendeni Misri mkatafute chakula. Aliyebarikiwa anatafuta chakula. Njaa imepiga, Mungu amembariki, ila inabidi aende akanunue chakula kwenye taifa jingine. Haleluya. Kuna vitu naanza kuelewa sasa. Amebarikiwa ila anaenda kununua chakula kwa sababu huko kwenye hilo taifa ndio ndoto imepita, ndio Mungu ameruhusu chakula kipatikane hapo. Kuna wakati kwenye maisha chakula kitapatikana kwa watu fulani, usipojua namna ya kuishi nao utakufa njaa na umebarikiwa. Kuna wakati kwenye maisha yako, unanielewa? Uchumi utakuwa kwenye kazi fulani fulani, usipopata strategy ya namna ya kuengage kwenye aina hiyo ya uchumi, namna ya kufanya hivyo biashara, hutatoboa licha ya kuwa umebarikiwa. Utabaki na mtaji wako mdogo, utabaki na hali yako ndogo na mbaya, licha ya kwamba Mungu amekubariki. Amen. Kwa hiyo Mungu anapokubariki maana yake ni Mungu anakukubali. Na anapokukubali bado still, licha ya kuwa umekubalika, lazima usikilize Mungu, naendaje, namna gani naenenda. Now tunaenda kwenye pointi nyingine ambayo unatakiwa uijue. Sio swali la pili, sijaanza kujibu swali la pili, niko swali la kwanza. Wakati Ibrahim anabarikiwa au Mungu anamkubali, maandiko hayasemi Ibrahimu alikuwa ni maskini. Haleluya. Acha nikuoneshe kitu. Acha nikuoneshe kitu. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Yeah, I want you to see and to pay attention. Mwanzo sura ya 12. Sikiliza vizuri. Maandiko yanasema hivi, Bwana akambariki, akamwambia Abraham. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kuna mbaraka wa kulikuza jina lake umetajwa hapo. Ina maana jina lake lilikuwa la kawaida. Okay, tunaendelea. Anasema hivi, nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda, nataka usikilize hapa, akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abraham akamchukua Sarai mkewe, sikiliza hiyo, Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia, nao watu waliowapata huko Harani, watu waliopata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Now by this time you can know ya kwamba Ibrahimu alikuwa sio mtu ambaye anatembea peke yake peke yake. Alikuwa ni mtu tayari ana watu, ni mtu tayari ana vitu amejipatia, na bado Mungu akamkubali. Kubarikiwa kwa Ibrahim kulikuwa kukubalika na Mungu. Kwa yamkini kuna vitu alikuwa amejipatia, lakini Mungu hajamkubali. Ana watu. Ibrahimu alikuwa sio mtu wa kawaida. Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye ukienda kumtembelea Ibrahim, amen, ukienda kumtembelea Ibrahim ni kama kaya.
Ni kama nikupe mfano, ulishawahi kwenda kutembelea Wamasai, wale ambao ni wazee wa kaya, na unakuta akihama anahama na familia yake, unakuta labda ana wake 6, ana watoto, ana ng'ombe zao, ana kila kitu, na wana watu wanaishi nao. Unaweza kufika ni kijiji wanaita boma ya mtu. Kwa hiyo ukifika unakuta ni kijiji kizima, ni huyo mtu ndio mwenye hilo eneo, na wana miungu mingine ikiwa hawajaokoka. Kwa wamefanikiwa, ndivyo alivyokuwa Ibrahim. He was very first successful. Now, tunapojadili issue ya mafanikio, lazima tuelewe hiki kitu ya kwamba mafanikio yanaendana na mambo mengi, hayaendani na kuwa Mkristo peke yake, yanaendana na mambo mengi sana. Mafanikio yana uhusiano mkubwa sana na ufahamu au kitu kinaitwa knowledge, maarifa. Kuna watu wamefanikiwa kwenye eneo la uvuvi, wana maarifa kwa habari ya uvuvi, wamefanikiwa kwenye eneo la uvuvi, huko hata uambie nini wanajua. Kuna watu wana maarifa kwenye eneo la mafuta, wanajua biashara za mafuta vizuri sana, wana huo ujuzi, wana huo ufahamu. Kuokoka kwako hakukufanya automatically upate ujuzi wa hivyo vitu. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Yaani ile tu kwamba mimi nimeokoka haikufanyi ujue hivyo vitu. No, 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 no. Vinajifunzwa. Ndio maana utakuta kuna watu wanafundishana biashara. Kuna watu, labda tuchukulie mfano wa Wachaga, chukulia Wakinga, wamejifunza, wamefundisha watu wao, wanafundishana wao kwa wao, wana kitu kinaitwa knowledge, wana maarifa kuhusu biashara fulani. Kwa matokeo ya utajiri wao sio tu yanatokana na kukubalika na Mungu, yanatokana na ufahamu. Kwa ile kwamba wewe umebarikiwa haimaanishi ya kwamba una uwezo wa kuvijua vitu vyote sasa kwa sababu tu Mungu amekukubali. No sir, you need to learn. Unahitaji kujifunza. Sasa Wakristo wengi hawajajifunza vitu vingi, hawajui. Mtu unamuuliza, vipi kuhusu elimu yako? Mimi niliishia darasa la 7, lakini Yesu ni Bwana, Mungu atanionekania. Sa unajua nini? What do you know? Unaelewa kitu nasema? Unaanza kutukana watu ambao mtu amesomea udaktari, ana mshahara mzuri, baba yake alikuwa ni dokta, babu yake alikuwa ni dokta wa muda mrefu, wameshajijengaga kiuchumi muda mrefu, ada za kwenda shule wanazo. We unaokoka leo unataka upate ada out of nowhere, ije tu, yani kudondokea chumbani. How? So kuna watu wanaufahamu kuhusu kazi za kufanya, kuna watu wana experience, na ukienda kwenye bloodline yao unakuta swala la uchumi sio kitu kigeni. Tayari walishakisoma, wanakijua, wanakifahamu, wanajua namna ya kupata. Halo? Yes sir. Kwa mambo ya utajiri, moja, knowledge, maarifa, lazima uwe na maarifa. Namba 2, kuna kitu kinaitwa competence au uwezo wa kufanya mambo. Mungu hata akichukua pesa akakuangushia rundo bilioni 1 hapa, kama hauna uwezo wa kufanya utarudi kuwa maskini tu. Kwa sababu moja, unakosa ufahamu kuhusu hicho unachotaka kukifanya. Namba 2, you are not competent, huwezi kufanya unachotaka kukifanya. Unakifanyaje? Kinahitaji muda. Yaani Mungu anampaka mafuta Daudi kuwa mfalme. Daudi hawezi kwenda kuanza kutawala watu na kuongoza watu mpaka apate kitu kinaitwa competence. You need to know namna gani wafalme wanatakiwa kubehave, wafalme wanakaaje, wafalme wanaishije, wafalme wanavaaje, wanaongeaje. Competence. So you need to be competent for God to put you, to give you, to make you arise. Lazima ukue ufikie kiwango hicho. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kujifunza. Kwa Mungu akikuhurumia baada ya kuwa amekubariki, anakupa madarasa ya kujifunza ili ujifunze, ili ukue, ili upate vitu ambavyo hukuwa na uwezo wa kuvipata. Haleluya. Ujifunze. Unataka ufungue duka, hujui kuhesabu pesa, hujui kuweka akiba, hujui faida na hasara, hujui bidhaa zinanunuliwa wapi. No competence at all.
Na unasema Mungu umenibariki, kwa nini nateseka hivi? No, mateso hajayaleta Mungu, mateso yako kwenye ujinga wako. Kuna kitu kinaitwa competence, you need to have it. Lazima uwe nacho. Ndio maana watu huwa wanaandaliwa. Kwa huwezi kufika ukakutana na tajiri ukamwambia haya, niamini unipe milioni 100 hapa, uone nitakavyo kushangaza. Anakwambia kajishangaze wewe na kijiji chenu. Kwa nini unishangaze mimi? Mimi nimeshashangaa vitu vingi. Una ujuzi gani? Una experience gani? Serikali haiwezi kuajiri mtu mpaka wanajua ana ujuzi. At least basi waone cheti. Waone cheti. Sasa wewe unakuja una cheti, una ujuzi na unasema nipeni kazi. Kazi gani? Na unafahamu ya kwamba uchumi wa mtu umefungamanishwa na hivyo vitu. Lazima kuwe na ufahamu, lazima kuwe na uwezo wa kufanya, lazima kila kitu kifanyike kwa ubora. Mungu anaweza akawaita na akawa upande wenu na nyinyi ni jeshi. Msipofanya mazoezi mtapigwa vitani. Kwa nini? Kwa sababu hamjui kupigana, hamjui, you just don't know how to fight. Mungu amewapa ushindi ila kupigana hamjui. Hamjui kupigana, mnapiganaje? Ndio maana Mungu watu wengi anawaficha kwanza, kaa darasani jifunze. Kwa hicho unachotaka kukijua kwanza, moja, kasome, kijue, tafuta vitabu vinavyohusu hicho ambacho una ndoto nacho. Nasema mimi nataka nijue kitu fulani, nataka kufanya kitu fulani. Jifunze kwanza, kijue, tafuta watu wakufundishe. Wako watu hawajaokoka ila wanajua kukifanya kwa ubora, waulize wakusaidie. Get it. Once you get it, then you are good to go. Unasema Ibrahim nani alimfundisha kupata mali? My friend, ulikuwa ni utaratibu wa tamaduni. Mzazi anamfundisha mtoto, atajua namna ya kufanya, namna ya kutenda. Nani aliyemfundisha Kaini na Habili kuabudu? Nani aliyewafundisha kumtolea Mungu sadaka? Adamu. Sababu asingeota ndoto. Hallelujah. So number 1 is knowledge, number 2 is competence, number 3 kuna kitu kinaitwa nidhamu, discipline. Nidhamu. Pesa ina nidhamu yake, uchumi una nidhamu yake, hata afya ina nidhamu yake. Kila kitu unachokiona chini ya jua, hata umaarufu na heshima yake, una nidhamu yake, kuna namna ya kubehave ukiwa maarufu. Namaanisha influence, yani kuwa na ushawishi kwa watu, kwa sababu unaweza ukawa na ushawishi na ukaupoteza kesho. Kesho tu. Ushawishi unaweza kukuletea hela, ila kama una nidhamu sitapotea. Kwa ile kwamba Mungu amekubariki, usifikiri tu kwamba okay, kwa sababu nimekubariki vyote ni vya kwako, chukua uende. No sir. Maandiko yanazungumza kwa habari ya kijana mmoja ambaye huyu kijana aliomba sehemu ya urithi, sehemu ya mali inayomwangukia. Nisikilize, Mungu ametukubali sisi ndani ya Kristo Yesu, kwa lugha nyingine kwamba ametukubali kama watoto wake. Lakini ile tu kwamba tumekuwa watoto wake haimaanishi tunaweza kusimamia kila mradi wake. Kwa huyu mtoto akamwomba baba sehemu ya mali inayomwangukia, akatoka akaenda. Hakuwa anajua kufanya biashara, hakuwa na competence, hakuwa na ujuzi wowote, wala hakuwa na nidhamu. Akaenda akaishia kutapanya mali. Kwa Mungu amekubariki, ila kuna vitu hawezi kukupa kwa sababu hujaonesha kuwa na nidhamu, huna ufahamu, wala huna competence, hujui chochote. Anakupa ili iweje? Umeelewa kitu nasema? Yes sir. So baraka iko pale pale, umebarikiwa. Mbaraka wa Ibrahim unao na unatembea nao. Ukamsema mtu anaitwa Solomon, mpaka akaletewa vitu. Nisikilize, wafalme walikuwa na kawaida hiyo. Ukifanya vitu, hata mfalme akishinda vita, akienda vitani akishinda, kuna wafalme wenzio wanakuja kumpongeza. Kwa nini wanampongeza? Ili kufanya naye mapatano ya amani. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kabisa watu kujua, okay, Solomon ana hekima, ngoja nikaangalie hekima yake. Maandiko yanasema usiende kwa kuhani mikono mitupu. Yaani kwenda tu kwa kuhani kusikia neno la Mungu, lazima uende umebeba kitu. Je, kwenda kwa mfalme unaendaje kumuona mfalme kusikia hekima yake mikono mitupu? Wanaenda wakiwa wamejiandaa. Ndio sababu akaenda na mali na vitu vingi akampelekea Solomon. Sio kwa sababu Solomon amebarikiwa. No, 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 no. Rudi kwenye root ya baraka au mbaraka wa Solomon.
Utaona kitu kilichotokea. Solomon baba yake ni tajiri. Solomon ni mtoto wa Daudi. Kwa kiuchumi yuko sawa sana. Kabla hujajilinganisha, mbona Solomon alikuwa na hekima na utajiri mwingi akapewa, lazima ujue status ya Solomon, alikuwa ni nani na alikuwa ana nafasi ipi. Kabla hujaanza kumwambia Mungu, Mungu mbona mimi ufanye, fanya kwangu kama ulivyofanya kwa Yusufu. Nenda kamstadi Yusufu. Yusufu alianzia wapi? Yusufu alianzia kwenye kuuzwa, akanunuliwa, akafanya kazi kwa uaminifu. Uaminifu wake ukampa nafasi, alipoingia jela akawa bwana jela. Kwa Mungu anajua huyu mtu ameshakuwa mwaminifu, nimemwandaa vya kutosha, na mruhusu sasa aende akamiliki utajiri. Mungu anamruhusu kwa kumpa ndoto. Anapoingia kwenye nyumba ya Farao, haendi kwenye nyumba ya Farao kama yule aliyeondoka kwa ndugu zake. Anaenda akiwa na ufahamu, akiwa amejifunza management, anajua namna ya kukaa na watu, kwa sababu ameshasimamia watu wengi. Ameshasimamia. Maandiko yanasema mkiwa waaminifu katika vichache, Mungu anawafanya kuwa wamiliki wa vingi. Kwa Mungu atakuamini katika vingi ukiwa mwaminifu kwenye vichache. Kama hivyo vichache havipo, anaanzaje kukuamini? Do you get it? So hakuna kuamka asubuhi na kufika jioni kila kitu kimenyooka, no. Fata mchakato. Mungu ni Mungu wa mchakato. Is a God of process. Umesaidika mahali? Imekusaidia? Amen.